Kosa sehemu ya tatu. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo yule bidada Samita alikuwa anachungulia mazoezi ya mtaalam Idi. Je, nini kilichoendelea? Karibu. Kumbuka mimi naitwa Anko J kutoka hapa Simulizi Mix, na unaweza kuipata simulizi hii kupitia hapa hapa YouTube channel ya Simulizi Mix. Bidada Samita akamuona kuwa ni Idi. Akataka kujua Idi anafanya nini kwa usiku wa giza kama hilo. Hofu ya kwamba asije akawa anakutana na watu na kupanga mbinu mbaya kufanya jambo baya katika himaya yao ikamjia binti huyo Samita. Samita alipozidi kumfuatilia ndipo akagundua ya kwamba kijana huyo alikuwa akijifua mwenyewe na kwa kasi kubwa sana, lakini hakuwa akiendana na stepu sahihi za kimitindo na hakuwa na mtindo mpya kwenye maisha yake. Hili likamfanya Samita acheke sana. Kila siku zilipokuwa zikisonga na ari ya Idi kufanya mazoezi ikiwa juu kwa Rota, yeye akiwa hajui na pia simfanyie chochote kile. Ikawa inamuumiza mtu aliyekuwa akimfuatilia kijana huyo. Samita alianza kuumia moyoni kumwona mtoto mwenzie akiwa anataka kufanya kitu fulani alafu kinamshinda. Moyo wa huruma ukamfanya jiapize mtimani mwake kwamba hawezi kumwacha endelee kujiumiza pasipo kuingia faida yoyote mwilini mwake zaidi ya kujidumaza tu. Hivyo akaona ni lazima ampe kile anachokifahamu ili awe karibu na kijana huyo, pia wawe pamoja katika kufanya mazoezi, kwani muda ule aliokuwa akiamka na muda anaotumia kufanya mazoezi ulikuwa ni muda wa kuweza kupata pumzi nyingi sana na kuweza kukufanya kuwa na uwezo mkubwa pia. Alam ya saa iliyopo ndani ya chumba chake kizuri ilimwamsha, akafumbua jicho moja na kulifunga. Akaamka kwa shida sana huku akiwa bado amefunga macho yake yote mawili, lakini alipofungua kivivuvivu hivyo hivyo na kuitazama saa hiyo iliyomtoa usingizini, akagundua ya kwamba ni saa 9 kamili. Akatoka na kunawa uso wake ili kutoa maluelue ya usingizi, kisha akaelekea mahali achukuapo mazoezi, lakini kwa muda huo hakujua kama kuna binti alikuwa tayari ameshafika eneo afanyialo mazoezi hayo. Samita aliamka saa 8:45 usiku kuwahi eneo hilo. Idi alipofika hapo, moja kwa moja aliingia kwenye kile akifanyacho siku zote. Alianza kwa kasi kubwa sana, na siku hiyo alionekana kuwa na mori ya kufanya mazoezi hayo, na alikuwa akifanya huku akiwa analia kwa uchungu mkubwa sana, kwani alijiona ya kwamba ameweza kujifua vya kutosha, lakini hakuwa akimwona Max wala kuambiwa chochote na ulimpa matumaini ya kumpa ndugu yake. Akiwa anazidi kupambana kwa nguvu sana, kijana Idi alishtuka alipomwona binti aliyekuwa akimwona kwa mbali muda wote, tena akiwa na mtu aliyeonekana kuwa ni baba yake kwa jinsi alivyokuwa akideka. Sasa alishtuka alipomwona amemsimamia na hakuwa na ukaribu naye hata kidogo, kutokana na binti huyo kuwa karibu na mzee Rota muda wote. Kwa nini awe hapo muda huo? Je, anamchunguza au? Alijiuliza maswali hayo Idi, huku ile kasi ya kujifua ikipungua hatua kwa hatua hadi akaamua asimame na kumtazama huyo binti kwa hasira sana. Kitendo kile hakukipenda kabisa, aliona ni kama mtu anayefuatiliwa, na jambo lile hakutaka liwe ni moja ya taratibu katika maisha yake. Sijawahi kuona mwanaume anayepambana kama wewe katika maisha yangu, alisema Samita. Idi akajua labda binti huyo anamsifia kwa jinsi alivyokuwa akitumia nguvu kufanya mazoezi yale, lakini haikuwa hivyo. Nijuavyo mimi, wanaume wanakuwa na nguvu, akili nyingi na maarifa pamoja na uvumilivu wakati wakiwa wanafanya mambo yao. Mbona wewe upo goigoi hivyo kiasi kwamba sijui kama hata kuna kitu unapata kwenye hicho unachokifanya? Mwanaume unafanya mazoezi huku unalia. Sijaiona mwanaume wa hivyo, aliongea Samita. Idi alijihisi vibaya sana kwa maneno yale yaliyojaa dharau kutoka kwa mtoto wa kike. Alijitazama kwa muda kidogo, kisha akamtazama binti huyo kwa hasira kali sana. Huoni kama unajitesa tu kwa kuacha kulala kwa nafasi na kuja kupigia watu kelele tu na kuwafanya wasilale kwa kujiachia? Alizidi kuongea Samita huku akiwa ndani ya vazi la kulalia jepesi lenye kuonyesha hadi nguo yake ya ndani kabisa. Idi aliumia sana moyoni, lakini hakujua nini afanye kwa muda ule, Kwani hasira zake zilipelekea hadi kushindwa kuongea kabisa. Mwanaume goigoi. Nadhani ingekuwa ni vizuri sana kama baba angekuweka jikoni tu ukawa unapikia chakula mbwa wake kuliko kujifanya unajifua huku. Tena usiku mkubwa kama huu unatupiga kelele bwana. Nenda kalale, hakuna unachokifanya hapo. Maneno hayo yalizidi kumtoka mtoto wa kike. Idi akawa anatweta kwa hasira sana maradufu kifuani kwake. Uvumilivu aliokuwa nao sasa ulikuwa ukienda kumshinda, na kilichokuwa kimebakia aliona kumvaa yule binti liwalo na liwe. Hakuwa na uwezo wa kunyanyua hata mdomo wake. Maneno makali kutoka kwa binti yule mrembo aliyechanganya damu zikamfanya msogelee huku akiwa amekunja ngumi. Unataka kufanya nini? Unataka kupigana? No, huwezi kupigana na mimi mwanaume goigoi, mimi sio level zako wewe. Wewe unapaswa kupigana na mtoto ama vyombo vya kukatia nyanya na vitunguu, sio mimi. Kauli ile ilikuwa ya mwisho na haikuendelea. Idi alikuwa tayari yuko mbele na kuachia ngumi moja matata sana. Lakini Samita hakuwa amesogea hata hatua moja nyuma, lakini aliweza kunesa na kuitoa ngumi hiyo. Idi akawa anarusha tu ngumi nyingi sana za nguvu, lakini hakuwa hata na moja iliyomgusa hata nywele binti huyo. Hakuna hata ngumi moja iliyomgusa binti Samita. Kitu cha ajabu alichokuwa nacho kijana huyo ni kutokuchoka haraka. Alikuwa hachoki hata kidogo, na kila muda ulivyokuwa ukisonga ndivyo alivyozidi kuwa mpya. Hali ile ikajenga mashaka kwa Samita ambaye ubovu wake mkubwa ni pumzi. Akaacha kuzuia na kukwepa, sasa akawa anakuja kushambulia. Mapigo matatu ya karate yakamrudisha Idi nyuma akiwa anaugulia maumivu. Samita hakumfuata wala hakufanya chochote. Akawa anamwangalia tu bila kumsemesha chochote. Ndipo Idi akapandwa na hasira kali sana kuona kwa nini mtoto wa kike ameugusa mwili wake kizembe namna ile. Alijipanga akiwa na hasira akasonga mbele, lakini kabla hajafika alipo Samita, binti huyo alijizungusha kwa kasi kubwa sana na kuja kuruka hewani na kumzawadia ngumi nzito sana Idi ya kifua. Idi alienda chini huku akishindwa kunyanyuka tena. Maumivu yalikuwa ni makali mno kiasi kwamba hata kupumua kwake ikawa ni shida. Ngumi hii ndugu yangu, ukipigwa wewe tunakusahau, huinuki tena. Samita alisogea hadi mahali alipolala huyo kijana, kisha akasema, nimepata punching bag, nitakuwa nikija kuchukua mazoezi kila siku kwenye mwili wako mwanangu goigoi. Alipokwisha kusema hayo, akageuka Samita na kuondoka zake kurudi ndani. Siku hiyo alikuwa na furaha sana kwa kuweza kujenga ukaribu na kijana huyo, japo ni lazima kijana huyo apate maumivu kwa kuona ameadhibiwa naye, lakini alikuwa na mpango mkubwa sana. Hivyo huo kwake ukawa ni mwanzo mzuri. Ilikuwa ni lazima amfundishe ngumi, lakini kulikuwa hakuna njia nyingine zaidi ya kumwadabisha, kumpa maumivu kijana huyo. Idi alilia sana kupigwa na binti mdogo kiasi kile, binti aliyemfananisha na mdogo wake. Anampigaje sasa binti yule? Ina maana kumbe hata alivyokuwa akisema imetosha kujifua, alikuwa akijidanganya tu, na bado kumbe hajafika popote. Siku hiyo hakuwa na muda wa kulala hata kidogo. Muda wote alikuwa akimfikiria yule binti na maneno yake kejeli. Alikuwa akipanga mengi sana siku hiyo usiku, na kubwa ni kwamba alipanga kwenda kumwadabisha ili kuzuia dharau na kejeli. Usiku ule aliyokuwa akiusubiria ukafika tena. Akafika mahali pa tukio tena, lakini mara hii akiwa si kwa ajili ya mazoezi bali kumsubiri binti yule ambaye hadi muda huo hakuwa amejua jina lake. Alianza kufanya mazoezi kimitego ili asichoke sana, kwani alipanga kufanya mashambulizi ya nguvu mwanzoni ili kumchosha na akachukue mchezo. Muda wa binti huyo ulifika ukawadia. Maneno yake ya kuumiza yalizidi maradufu na kumfanya hadi kijana huyo kupoteza lengo la mchezo, kuendekeza hasira. Aliusahau msemo usemao hasira ni hasara. Kichapo cha kuogopesha kikamshukia tena siku hiyo. Idi alipigwa hadi akawa anausikia mwili mzima ukiuma sasa. Maumivu aliyoyapata siku hiyo ndugu yangu kwa kipigo, utadhani amepigwa na wanajeshi. Hivi ushawahi kupigwa na mjeda wewe? Usiombe ndugu yangu. Kama unataka kujua kipigo hiko, nenda katembee na mke wa mjeda. Utakuja kusema baadaye. Mapigo hayakuwa madogo, maana alipigwa kupitiliza. Kutembea ikawa ni shida, akipiga hatua mbili ujue tatu kadondoka.
Mwendo huo wa kusuasua ndio uliomfikisha Idi chumbani kwake na kujitupa kitandani akiwa analia sana. Machozi yalijaa kwenye macho yake, maskini ya Mungu. Kwa mtindo huu, hata kama nitaanza kumtafuta mdogo wangu, sitafika popote, nitakufa. Kama huyu binti jeuri ananipiga kijinga namna hii, kweli nitaweza kupambana na wale watekaji? Kilio kikawa ni sehemu ya maisha yake Idi. Alilia kwa uchungu mkubwa kijana huyo. Maumivu makali ya kuona hana anachokifanya yakampanda moyoni mwake. Kwa nini anashindwa kumwangusha mtoto mdogo kama yule, tena akiwa ni wa kike? Zilikuwa ni dharau kubwa sana. Aliona jinsi anavyokwenda kudharaulika mbele ya mtoto wa kike. Basi Idi hakuwa na jinsi nyingine zaidi ya kukiruhusu kilio kichukue hatamu mahala hapo. Siku iliyofuata hakuweza hata kuamka kitandani, mwili mzima ulikuwa kama kidonda. Alilia sana kuona hatoweza kuingia ulingoni usiku na yule binti tena. Hii ingekuwa ni dharau kubwa na kejeli za kuzidi. Matusi mazito ya yule binti akayaona ambavyo yangekwenda kuuogesha mwili wake na kuanika hadharani ukiwa na aibu ya kuachwa na maji ya kidhalili yakimchuruzika kutokea sehemu mbalimbali za mwili wake. Idi alijitahidi kunyanyuka hadi akafanikiwa kusimama japo kwa maumivu makali. Aliisogelea meza ya chakula ambayo muda wote haikuwa ikipungua msosi. Akavamia kilichopo pale mezani kukila kidogo tu, kisha akajiinamia na kujiuliza ni kwa nini hawezi kumpiga yule binti. Jibu hakulipata, bali akaapa ya kwamba usiku huo ni lazima afanye linalowezekana, amtandike. Naam, Happy au unaweza ukamuita Tamia mpya, alikuwa tayari ameshafumbua macho, na kwa kuwa upasuaji wake haukuwa wa ugonjwa, aliweza kusimama na kutoka nje ile wodi aliyokuwa amelazwa. Nyuma yake daima kulikuwa kuna dada mmoja mrembo aliyekuwa akijibu kila swali lililokuwa likiulizwa na binti huyo. Sikumbuki kama niliwahi kuishi huu mji. Je, ni hisia zangu zinaniambia hivyo au? Aliuliza Tamia ambaye ni Happy. Hapana. Wewe ulizaliwa hapa na wazazi wako wote walizaliwa hapa Ufaransa. Ila ulipata ajali mbaya sana iliyowapoteza wazazi wako, kisha wewe kukaa kitandani kwa miaka kama 6 ukiwa umepoteza fahamu. Ilikuwa ni ajali mbaya sana ya gari ambayo ni Mungu tu mwenyewe alipenda wewe uokoke, lakini haikuwa ajali kumwacha mtu kwa akiwa hai. Alijibu dada huyo akiwa mkavu wa sura kama akijibucho kina ukweli ndani yake. Unamaanisha kwamba mimi sina wazazi kwa sasa na niliishi kwenye kitanda kwa muda wa miezi 6? Alihoji Tamia akiwa na alama ya mshangao usoni mwake. No, sio miezi 6 bali miaka 6. Ndio, huna wazazi. Ulikuwa mtu wa kulala kitandani kwa miaka yote hiyo, alijibu dada huyo. Mungu wangu, Tamia mimi. Ina maana huyu ni nani aliyeniokoa na kunifikisha hospitalini hadi kwa hai leo? Aliuliza tena Tamia, yani jina lake la Happy kashalisahau kabisa ndugu yangu. Aliyekufikisha hospitali ni mtu ambaye aliishi na wazazi wako kama wazazi wake. Aliokotwa na wazazi wako mtaani. Wazazi wako akamlea na kumsomesha, hivyo hata kifo hicho kilimuumiza sana. Na alipozipata taarifa hizo, taarifa ya kwamba gari ya wazazi wako imepata ajali, roho yake ilimuuma sana na kujiona amekuwa yatima tena. Lakini akapata habari ya kwamba kwenye hiyo ajali ni mtoto mdogo wa miaka 8 ndiye aliyepona peke yake. Akafuatilia hadi hospitalini uliokuwa umelazwa, akakupata, akakulea chini ya uangalizi wa madaktari walio chini yake ambao alikuwa akiwaamini sana. Hao ndio waliompa uhakika ya kwamba utakuwa salama, japo utapoteza kumbukumbu zako zote za nyuma na hazitorudi tena. Maisha yako ya sasa ni mapya. Maisha yako ni mapya kabisa Tamia. Huwezi kukumbuka kitu hata kimoja kilichopita kwenye maisha yako. Ishi ukiamini kwamba hakuna mtu mwingine aliyesimamia maisha yako hadi hapa ulipo kama Takley, au waweza kumuita Young Boss. Huyu ndiye unayepaswa kumsikiliza na kutekeleza kile anachokueleza.
kwani ndiye kaka yako na ndugu yako aliyebaki hapa duniani. Alijibu hivyo kwenye kila alichoulizwa huyo mwanadada aliyekuwa nyuma ya Tamia. Ulikuwa ni uongo mtupu, lakini uongo huo uliingia kama ukweli kwenye kichwa cha Happy ambaye ni Tamia. Kichwa kilimuuma sana Tamia. Maumivu makali yakamtamba kichwani mwake. Neno kusikia kwamba hakuna wazazi wake hata mmoja aliyesalia hapa duniani lilimuumiza sana. Alitoa machozi ya kweli kabisa na hayakuwa ya kuigiza. Alitaka kusema jambo Tamia, lakini alijikuta akishindwa na kuanza kushika kichwa chake huku akilalamika ya kwamba alikuwa akihisi maumivu makali sana ya kichwa. Dada yule aliwaita vijana wawili ambao walikuja na kiti cha kusukuma. Tamia akakalishwa na kurudishwa kwenye chumba chake cha mapumziko. Kichwani mwake kukaanza kuingia mambo mapya ya vitu vipya. Hakukumbuka mtu anayeitwa Idi wala jiji linaloitwa Arusha wala Tanga. Alikuwa ni mtu wa Ufaransa mazima, hii unaambiwa. Japo alitambua Ufaransa na majiji mengine kama hilo alilopo kabla ya kuhamishwa Paris, yaliyo makazi imara ya Takley. Alianza kufundishwa lugha mbili kwa kasi kubwa sana. Kichwa chake kilikuwa kinanasa sana, kwani alijiona kila kitu kama anakianza upya kwenye maisha yake. Hivyo alivyoambiwa ya kwamba amepoteza hadi muhimili wa mawasiliano yake, wala hakuwa na maswali mengi ya kuuliza. Ndani ya mwezi mmoja binti huyu Tamia akawa ametengamaa kabisa na lugha zote, Kiingereza na Kifaransa, akawa anaziongea, kuzisikia na kuzielewa vizuri kabisa, japo sio kwa uhodari ule unaotakiwa. Miezi miwili mbele akawa anapewa masomo Tamia, masomo maalum kwenye shule maalum. Yalikuwa ni masomo ya kujitambua na kuitambua dunia ya leo kwa haraka kubwa sana. Alitakiwa kuijua tehama na mengineyo mengi yanayofanana na hayo. Akawa anasoma huku akitakiwa kupitia mafunzo magumu yakiwa mapigano yatakayomfanya awe yule anayetakiwa kuwa. Vyote hivyo viwili alitakiwa kupewa kwa wakati mmoja. Umekuwa binti mzuri. Umekuwa yule niliyekuwa nikimfahamu toka watu walionilea na kunipenda. Umekuwa Tamia yule yule niliyekuwa nikikupenda tangu ukiwa mtoto, alisema Takley, young boss, akiwa amempa mgongo Tamia aliyekuwa amesimama nyuma ya meza, huku kijana huyo akiwa anatazama nje dirishani. Mbele yake kulikuwa kuna kioo kikubwa dirishani pale kilichoweza kuzuia vumbi na taka nyingine kupenya ndani ya jumba hilo la kifahari. Umepona sasa, Tamia. Huu ndio ule wasaa wa kuhakikisha unatekeleza kile ambacho wazazi wako walitaka wakifanye. Baba yako alitaka siku moja uwe mpiganaji hodari na mwenye uwezo mkubwa sana. Alitaka uwe mtu tofauti. Hiki ndicho ambacho leo nimeonelea nikufikishie. Maneno hayo yalimfanya Tamia agande kama aliyekuwa ndani ya jokofu. Hofu iliyochanganyikana na furaha vikamuibukia papo hapo. Hiki kitu hakuwahi kukiwaza katika maisha yake hata siku moja. Atawezaje kuwa mpiganaji mwenye uwezo mkubwa tena aliyehodari kwa nyongeza ya maneno kama aliyosema mtu aliyeamini kwamba ni kaka yake au kufikia? Kaka. Oh, no. Niite young boss inatosha. Kwani hakuna mtu asiyejua kwamba mimi ni kaka yako. Ila hili ni jina ambalo linanifanya nijione tofauti sana kwa kijana kama mimi, kuwa mtu mwenye uwezo mkubwa wa kifedha, na nataka hata wewe siku moja uwe kama mimi, alisema Takley akiwa na tabasamu usoni. Tamia alitabasamu kwa tabasamu kubwa, mwishoni akacheka. Young boss, aliita Tamia. Takley akanyanyua kichwa juu na kulionyesha tabasamu lake la upande mmoja, huku akiwa makini zaidi kumtazama Tamia mara baada ya kukipa kile kioo mgongo. Macho na tabasamu lile vilikuwa vikimtazama binti mwenye uwezo mkubwa wa kupambana, ila kipawa chake hakijanyanyuliwa tu na kukomazwa. Nitawezaje mimi? Unaweza Tamia. Kesho ndio siku ya kuingia kambini rasmi na ndio mwanzo wa kuinua kile ulichokuwa nacho. Nifate, alijibu Takley. Jibu tata sana hili, lakini hakumpa muda wa kuhoji wala kulifikiria mara mbili jibu hilo. Akasema ya kwamba mfuate. Waliongozana pamoja hadi nyuma ya lile jengo, huku wakiingia kwenye mlango wa kibanda kimoja kidogo sana ambacho kama ukiwa kwa nje huwezi amini kama kuna uwezekano wa kuingiza watu au mtu zaidi ya mmoja. Kibanda hicho kilikuwa ni njia tu ya kuelekea chini ya ardhi. Walipoingia kwenye mlango huo wa kusukuma, moja kwa moja walianza kushuka ngazi kuelekea chini. Zilikuwa ni ngazi ndefu kuliko kawaida na zilijaa kona nyingi sana, huku kukiwa kuna mwanga hafifu mno. Hakuwa na hofu Tamia, kwani aliamini hakuwa na mtu mbaya kwa sababu ni kaka yake huyo Young Boss. Safari ile ya kushuka ngazi iliwafikisha chini kabisa ya ardhi. Huko walikutana na eneo kubwa na lenye taa za kuwakawaka za kila rangi. Tamia hakutegemea kukutana na sehemu yenye mambo ya namna hiyo huko chini. Takley, Young Boss, hakuongea wala kusema kitu. Alimuongoza binti huyo hadi kwenye mlango mmoja hivi. Wakaingia kwenye mlango huo, kisha wakatokea kwenye korido ndefu sana nyembamba, lakini korido hiyo ilikuwa ikielekea chini pia. Huko kulikuwa kuna giza zito. Hapa akaanza kujenga mashaka Tamia na mahala anapoelekea. Kuuliza alitaka, lakini mtu aliyetaka kumuuliza akaongeza kasi zaidi ya kutembea kiasi ya kwamba ikambidi Tamia aanze kukimbia muda mwingine. Walifika mahali kwenye kila aina ya zana na vifaa vya mazoezi. Dojo, alisema kwa sauti ndogo iliyotokea moyoni Tamia, huku akiwa ametanua mikono baada ya kusoma maandishi yaliyokuwa yakisomeka namna hiyo, dojo. Macho ya Tamia yalianza kushangaa tena, lakini mshangao wake ukakatishwa na sauti ya Takilei iliyokuwa ikiongea. Hapa ndipo yatakapokuwa maisha yako kwa muda wa miezi 2 ama 3. Hutoliona jua wala hutopata muda wa kukutana na mtu aina yoyote yule zaidi ya mwalimu wako. Hutoonana na mimi. Tamia, mimi na wewe tutakuja kuonana mwisho wa safari yako hii ya mafunzo. Utakapokutana na mimi utakuwa ni binti mwingine na si huyu ninayemwona sasa. Aliongea Takilei huku akiwa amesimama mbele ya mlango mmoja wa kioo ambao haukujulikana unampeleka mtu wapi. Tamia yale maneno ni kama hakuyaelewa, lakini tatizo ni kwamba hakupata nafasi nyingine ya kuweza kuuliza, kwani alimshuhudia Young Boss akipotelea kwenye ule mlango na asimuone tena. Jumba lile la chini ya ardhi likajifunga milango yake. Tamia akakosa pa kutokea. Kila alipotazama kama anaweza kupata nafasi ya kujitoa mule ndani, aliambulia patupu. Hata ile korido nyembamba hakuiona tena. Hofu yake ikawa ni jinsi gani ataweza kujifunza hayo mafunzo akiwa mwenyewe, au huyo mwalimu wake ni nani ambaye hadi muda huo hakuwa akimjua. Akiwa anazidi kujiuliza Tamia mahali hapo, hatua za sauti za mburuzo mdogo kama wa mwendo wa mbwa mzee ulisikika. Ulikuwa ni mwendo wa kunyata sana, lakini Tamia aliweza kuusikia, kisha akageuka kwa kasi mno. Alikutanisha macho yake Tamia na mzee mmoja mwenye ndevu chache kidevuni, lakini zilikuwa ndefu zile ndevu. Mzee huyo hakuwa amewahi kumwona kabla. Macho yalimtoka, akajiuliza ni nani huyu? Alijiuliza moyoni Tamia, jibu hakulipata, akahisi huenda ndiye mwalimu mwenyewe, lakini hakutaka kujiaminisha kirahisi namna hiyo. Ndani mule kulitisha kupita kiasi, na huenda kuna mambo ya ajabu pia. Moyo wake ulikuwa ukipiga sana kifuani. Mzee yule alipiga hatua taratibu hadi alipomkaribia yule binti. Hakumsemesha wala nini. Pigo moja tu la kumshtua likamkuta Tamia hadi alipopinduka na kupata maumivu makali sana ya mbavu, maana pigo lile lilitua ubavuni. Alishangaa sana Tamia kuona mzee yule ameingia tu mahali pale na kwenda kumwadhibu. Kwa nini? Alijiuliza sana Tamia, lakini jibu la haraka halikuwepo. Alijikusanya tena na kunyanyuka. Wakati akiwa ananyanyuka, mzee yule alikuwa ameganda tu pale aliposimama, anamwangalia yeye. Mtazamo yule mzee tu pekee ukamtisha zaidi Tamia. Alimfananisha na kiumbe cha ajabu. Tamia hakujua huyo mzee alikuwa ni binadamu ama la. Ni mara yake ya kwanza kukutana na mtu wa dizaini hiyo. Macho ya huyo mzee yaliingia ndani kiasi huku yakiwa madogo. Udevu wake ulivyokaa kidevuni ni kama beberu ama mbegu ya kizamani. Mzee yule alikuja kwa kasi ya ajabu mno na kumpa mapigo mengine yule mtoto wa kike hadi alipomtupa mbali. Tamia alihisi maumivu makali sana kiasi alianza kutaka kulia, lakini mwili wake ulikuwa kama hauko kilegevu hivyo.
Akawa anatweta sana huku macho yamemtoka kila akimwangalia huyo mzee. Alimtaka asimame. Hakuwa akiongea huyo mzee. Zaidi ya hapo alitumia vitendo. Tamia alisimama. Akachezea tena kipigo kikali zaidi hadi mkono wake wa kushoto ukateguka. Maumivu ya kuzidi yakamtambaa zaidi mwilini mwake na hata upumuaji wake Tamia ukawa umebadilika, ukawa mithili ya mtu mwenye ugonjwa wa pumu. Kila akitoa pumzi nje ya tundu zake za pua, kuna sauti ndogo sana kama ya mlio wa panya ulikuwa ukitoka. Akazishika mbavu zake Tamia. Ni wazi alikuwa katika hali mbaya zaidi, na aliomba kile kipigo kisimshukie tena. Akawaza mengi sana juu ya kuletwa kwake kule, au kaka yake wa hiari alimpeleka huko kwa lengo la kumuua labda. Yote hayo aliwaza Tamia. Pambana Tamia, kifo kinaweza kuwa halali yako ukilegea. Ndani ya jengo hili hakuna ulegevu sasa. Ukijitia ulegevu na kuweka mwili wako katika hali ya ulegevu, hakuna kukuhurumia. Ilikuwa ni sauti yenye kujirudia rudia ikikita kwenye masikio ya Tamia bila kizuizi chochote. Hivyo sauti hiyo ilimaanisha ya kwamba kila kilichoongelewa kwenye sauti hiyo kilisikika kikamilifu kabisa. Akayazungusha macho yake kila upande ili amuone aliyeongea, lakini hakufanikiwa kuiona ile sauti ilipotokea. Wakati akiwa amekata tamaa na hakumjua mmiliki wa sauti hiyo, Tamia alimuona yule mzee aliyekuwa akimsulubu kwa kipigo akiwa anatazama juu upande wa nyuma, upande ule ambao yeye Tamia alikuwa ameupa mgongo. Akageuka kwa haraka sana, akauona mgongo wa Takilei uliochorwa picha kubwa la nyoka mwembamba na mrefu ukipotelea kizani upande ule wa sakafu ya juu ya jengo hilo la ajabu. Yale maneno pambana yakijirudia kichwani mwake, kitu cha ajabu kikatokea hapo alipokuwa akiyafikiria hayo maneno ya pambana. Ukuta wa hilo eneo ulibadilika rangi na kuwa kama chuma. Hapakuwa na mahali pa kutokea wala kukimbilia tena. Tamia akajua anaweza kufa kweli. Sasa ikabidi asimame kwa kasi ya ajabu huku akipiga zile kelele za kike za kumfuata yule babu. Akarusha mateke yake kama manne hivi ya kitoto ya hewani. Mzee yule alirudi tu nyuma na kucheza na yale mateke. Kitu cha kushangaza ni kwamba Tamia alijizungusha nyuma ya shingo ya yule mzee ambaye ndiye mwalimu wa binti huyo, japo hakuwa anamfahamu. Mtindo ule wa yule binti kuzunguka kwa kasi ukamshangaza sana Totoki. Ilikuwa ni pigo la kuondoka na pingili za shingo za adui aliyepigwa pigo hilo. Sema mwili wa huyo binti ulikuwa bado haujakomaa, lakini pia Totoki hakutaka kujiaminisha kwamba binti huyo moja kwa moja akatumia ualimu wake na kumkataa binti huyo, huku akiachia pigo baya sana ambalo lilimtupa na kumpigiza binti huyo ukutani. Alitoa kelele kali sana kwa maumivu na kutulia akiwa amelalia ubavu mmoja, huku chozi likimtoka jicho moja. Bado unatumia ujanja wako wa zamani wa kuzunguka kama pia hujaacha tu. Sauti hiyo aliisikia Tamia ikimwambia wakati akiwa chini anatweta huku akiwa amefumba macho. Uwezo wa kujiuliza kwamba hiyo sauti imetoka wapi hakuwa nayo, lakini aliisikia mwanzoni na ilikuwa ni sauti ya kitoto. Aliunguruma namna hiyo mwalimu huyo wa Kijapani ambaye alitakiwa kumfua Tamia na kumkomaza kile kilichopandikizwa mwilini mwake angali bado mtoto. Mgurumo huo alioutoa ulikuwa ni ule wa kugundua kitu hatari sana kilichopo mwilini mwa binti huyo, na aliamini hata kuwa na kazi kubwa kumfua binti huyo. Jua tu kwamba hakuna binadamu mwenye upendo na binadamu mwenzake hapa duniani. Binadamu wote ni wabaya. Hakuna binadamu mzuri hata mmoja. Binadamu ninayemzungumzia hapa ni yule asiyekuwa na alama maalum ya utambulizi wa uzuri wa ubaya. Binadamu huyu huwa hatabiriki na anaweza kuonyesha meno ili ulainike ukidhani anakupenda. Na ukishalainika basi upata nafasi ya kuondoka duniani. Unaye binadamu mmoja tu ambaye ndiye upaswaye kumwamini na kumheshimu pia kufuata kile anachokuagiza.
Ukimthamini binadamu usiyemjua, basi utakufa. Aliongea Totoki akiwa amesimama hatua kama tatu kutoka pale alipolala Tamia. Maneno yale yalimfanya Tamia awe makini kusikiliza kuliko kuyapa nafasi yale maumivu. Ishi kwa kuamini kila aliye mbele yako ni adui kwa nafasi moja, ukimpa tu basi jua hiyo huenda ndio ikawa nafasi pekee ya kukuangamiza. Utajifunza vingi kuanzia sasa, na utajifunza kuamini haya nisemayo, na utajifunza kuwa si lazima mtu umchokoze ndipo akuangamize. Wengine huamua kukuangamiza bila kukuchokoza wala bila sababu ya msingi. Jifunze kupambana nao, jifunze pia kujua mbinu za kuwakwepa na kuwasoma tabia zao. Mimi ndiye mwalimu wako kuanzia sasa, na tutaishi humu ndani peke yetu mpaka pale utakapotengamaa mapambano, au kwa lugha safi utakapokuwa umeiva. Aliweka kituo huyu mzee Totoki, kisha akashusha pumzi nzito sana na kutulia kama si yeye aliyekuwa akitoa maneno hayo kwa binti huyo. Ilikuwa ni sumu ambayo Tamia alitakiwa kuimeza na kuamini kila alichokuwa akiambiwa. Neno ya kwamba yeye ndiye atakayekuwa mwalimu wake likamfanya binti huyo ainue kichwa na kumtazama usoni. Alimtazama kwa muda kidogo, lakini hakuwa na imani kama hapo atakuwa na usalama, kwani kipigo hicho alichokichezea kilikuwa si kipigo kidogo. Je, vipi kuhusu mafunzo sasa? Tazama kule, aliongea Totoki akielekeza kwa mkono wake, akamtoa binti huyo mawazoni. Tamia aliona ujia mrefu sana uliokuwa ukielekea mahali kama bondeni. Hakuweza kuona mbali kwani kulikuwa kuna mwanga hafifu sana. Tunaelekea dojo. Ni kwa muda wa miezi miwili, alisema tena huyo mzee wa Kijapan. Akamfuata Tamia akiwa na mkanda si mkanda, kamba si kamba, lakini ilikuwa kwenye muundo wa kamba. Akamfunga mikono binti huyo, kisha akaifunga kamba ile kwenye kitorori kidogo cha ajabu sana, lakini kilichokuwa kina uwezo mkubwa mno. Kitorori hicho kilikuwa kimebandikwa neno dojo. Mikono ya Tamia ilifungwa kwa pamoja kisha kuunganishwa pale kwenye kitorori, kisha babu huyo akapanda juu ya kitorori hiko na kuliwasha lile torori. Alisema hivyo yule mzee, kisha kigali au kitorori likang'oka mahali hapo kwa kasi kubwa sana. Tamia alianza kuburuzwa kama gunia la taka. Njia haikuwa ya kuumiza, ilikuwa ni kama ya anayepita kwenye manyoya ya kondoo. Mwanzo ilichukulia zoezi hilo kuwa ni jambo ambalo ni kama la mzaha, lakini kadiri muda ulivyokuwa unazidi kusonga na maburuzo kuwa makubwa, binti huyo aliona kama mwili wake ukiwa unaungua. Akaanza kupigwa pembeni kwenye kingo za njia ile nyembamba, akawa anatupwa huku na huko, maumivu makali sana akaanza kuyahisi. Safari ilikuwa ni ndefu na hapakuwa na dalili ya kwamba wapi ni mwisho wa safari hiyo. Kilio kilianza kumtoka tena, kilikuwa ni kilio cha sauti kali mno. Aliita mama, lakini wapi mama yake? Na wakati yeye tangu kujifahamu hakuwa akimjua mama yake. Aliita baba, lakini pia sauti ya msaada haikuwepo. Baba atoke wapi na wakati alijikuta yupo kwenye kituo cha kulelea watoto yatima, kuangukia mtaani? Achana na hilo, hapo pia alikuwa hajitambui na pia alikuwa hakumbuki kama alianzia mtaani. Akili yake ilikuwa mpya kabisa, mpya kabisa. Mburuto huo haukuwa kitoto hata kidogo, na mzee yule Kijapani hakuwa akiangalia nyuma hata kidogo, na hakuonekana kama alikuwa akiwaza kwamba nyuma kuna kiumbe alikuwa akiburuzwa. Walimaliza ule mteremko mkali na kuja kukutana na kona nyingi sana. Hapa Tamia alianza kupigizwa kwenye kuta ngumu za njia ile. Akalia, akalia na kulia tena, mwisho akanyamaza. Si kama alinyamaza kwa kupenda, bali ni baada ya kurushwa mbele na kupigizwa kwa nguvu sana kwenye kingo moja, kisha kutupwa tena kwenye njia. Akaja kurushwa juu na kuja kutua tena kwenye ukuta, akapoteza fahamu. Kimya kile kilikuwa ni cha kupoteza fahamu na si cha kupenda, lakini bahati ilikuwa kwake, kwani tayari walikuwa wapo kwenye fukwe moja kubwa sana na ya ajabu. Kwani fukwe hii ilikuwa iko chini ya kitu kama jengo fulani, lakini haikujulikana ni fukwe bahari, ziwa ama mto. Yule mzee Totoki akaizungusha lile torori na kumfanya Tamia kuzungushwa na kutupwa kwenye bwawa dogo mfano wa bwawa la kuogelea.
Maji hayo yalikuwa yakifuka moshi kwa kuzidiwa na ubaridi, hivyo Tamia alitupwa humo. Na kwa dakika chache tu alizinduka kutokea kwenye usingizi wa nusu kifo. Yule mzee Totoki akalitoa hilo torori na kumvuta Tamia hadi nchi kavu, kisha akamfungua kamba na kumbeba na kumuingiza ndani ya jengo moja kubwa hivi. Alimuingiza kwenye chumba kimoja cha giza na kumwambia kwamba anatakiwa kupumzika hapo hadi siku inayofuata. Hakujibu kitu binti huyo Tamia, alikuwa kimya. Mwili ulikuwa ukimuwasha sana kutokana na kutoswa majini, akiwa na majeraha yake ya kuburuzwa kwa muda mrefu. Mwili wote ulikuwa ukimuuma kiasi kwamba hata usingizi aloambiwa utafute hadi siku inayofuata haukupatikana. Alikesha akiwa macho Tamia hadi inafika alfajiri. Upande huu mwingine mambo yalikuwa ni ya kutokueleweka kwa Idi. Muda ambao alitaka kuamka ili akapambane na yule binti ambaye aliamini akilini mwake ya kwamba ni lazima angefika pale ambapo anachukulia mazoezi, lakini mwili wake ulimsaliti, haukutaka kunyanyuka kabisa pale kitandani. Maumivu makali yalimwandama Idi kiasi kwamba machozi ya kujiona bado hajafikia uwezo wa kuanza harakati za kumtafuta ndugu yake yakianza kumtiririka mashavuni mwake. Kipigo mfululizo tena kikali kuliko pale mwanzo alivyokuwa akipigwa vilimuozesha mwili wote. Hakutaka kuamini kama kweli binti yule ndiye aliyekuwa akimwadhibu kila siku. Tena baada ya kumwadhibu alimwacha na maneno machafu sana kumdhalilisha. Yeye ni mwanaume goigoi kweli? Ina maana hiyo hawezi kufanya kitu kweli ili kuepuka maneno yale ya kejeli na dharau kutoka kwa binti yule? Alijiuliza Idi, kisha akapiga moyo konde na kujitoa muhanga, huku mwili wake akijifanya kuusaulisha maumivu yale. Aling'ata meno na kujifanya kusahau kama mwili wake ulikuwa ukiuma. Akajisukuma na kusimama, lakini alijikuta akipiga mweleka chini na sauti ndogo ya maumivu ikamtoka. Alishindwa kabisa kunyanyuka pale chini, akalia sana huku akifumba macho yake. Alifumba macho yake kwa nguvu nyingi sana, kumbukumbu akiwa mdogo zikamjia. Maji haya ni mazuri sana. Idi, tazama mawimbi yake yanavyopiga ufukweni. Ilikuwa ni sauti ya Happy hiyo. Hivi, unajua kwa nini maji ya bahari yana uwezo mkubwa wa kumuua mtu kwa muda mfupi sana endapo akitoswa au kujitosa majini na kushindwa kujiokoa? Kama hujui ni kwa nini, hebu tazama mawimbi ya bahari yanavyopiga fukwe kwa ushirikiano. Ushirikiano huu ndio nguvu kubwa ya maji ya bahari. Hata sisi tunatakiwa kuishi hivyo Happy, kwani tukitengana, hii inamaanisha kwamba tutakuwa hatuko kama bahari. Tutakuwa wadhaifu kwa sababu ya umoja wetu hautokuwepo tena. Sitakubali uwe mbali na mimi Happy, hata iweje. Kumbukizi hii ilikifanya kilio cha Idi kuongezeka huku akipiga ngumi chini. Alijiona ni msaliti wa ahadi yake kwa nduguye. Aliona jinsi alivyomuongo na mpumbavu, hakuamini kama yeye kaka tena kaka anayeshindwa kupambana kwa ajili ya nduguye. Bado sijakata tamaa, maneno yangu bado yanaishi. Kaka, sauti ya kike iliita kwa chini sana, lakini iliweza kusikika vizuri na masikio ya kijana kiasi cha kukatisha kila alichokuwa akiongea. Lakini ni kama yule binti hakuwa na shida na yale maneno ya Idi, kwani aliendelea kuongea. Huu ni muda wa mazoezi sasa. Mbona huonyeshi kwamba utatoka leo? Idi alitulia kuitegea sikio kwa uzuri sana hiyo sauti. Sauti ambayo hakuitegemea kwamba itafika mahali hapo. Alikuwa ni Samita, ndiyo, lakini kwa nini leo amekuja hadi kwenye mlango wa chumba chake? Na kwa nini hakuwa kwenye mwonekano ule wa binti mwenye dharau na maneno ya kejeli? Siku hiyo Idi aliitwa kaka, wito ambao ulimkumbusha tena mdogo wake. Hakuwahi kuitwa na mtu mwingine kaka zaidi ya Happy pekee. Leo anaitwa kwa mara ya kwanza tena ugenini. Acha huko kuitwa akiwa ugenini, bali aliitwa na binti ambaye alikuwa akimpa kipigo kila siku. Binti mwenye hasira naye za kweli kabisa, ambaye hakutaka kujenga naye hata ukaribu. Acha huo urafiki, Idi akausogelea mlango na kuufunga, lakini hakujibu chochote. Samita akamsogelea kijana huyo ambaye alimsubiri sana sehemu ya kufanyia mazoezi na hakutokea Hadi alipoamua kumfuata chumbani kwake. Wakatazamana usoni bila kusemezana. Kimya kilitanda sana muda huo. Ni sauti ya Idi pekee iliyobeba jibu ndiyo iliyokuwa ikisubiriwa mahali hapo. Samita alipoona kimya kimechukua muda sana, hakukuwa na dalili ya jibu alilolitegemea, akachutama kabisa na kumpa mkono Idi na kumwambia kwamba anahitaji kwenda naye mazoezini. Idi akawa na utazama ule mkono huku akiwa na maumivu, hasira, chuki dhidi ya Samita. Mkono wa Samita bado ulikuwa umemwelekea yeye na hakutaka kuurudisha nyuma binti huyo hadi utakapopokelewa na Idi. Idi aliutazama huo mkono, bado aliponyanyua macho yake kumtazama binti huyo usoni, alikutana na tabasamu. Hii ilimchanganya sana Idi, lakini hakutaka kumpa mkono kirahisi namna hiyo. Bado aliweka ngumu. Najua moyo wako una chuki na mimi, lakini isiwe sababu ya kuukataa mkono wangu kaka, tafadhali. Aliongea Samita tena kwa sauti iliyoonyesha upendo wa kweli na si kejeli. Hii ilimfanya kijana huyo apatwe na mshangao zaidi. Idi akaona isiwe tabu, hata kama anamchukia, lakini hawezi kuwa vile. Bado alihitaji kujua huyu binti ni nani kwa mzee yule aliyemwona siku ile ya kwanza tu anaingia hapo kwa ukaribu, na asipate bahati ya kumwona tena kwa ukaribu muda wote. Muda wote alikuwa anamuona kwa mbali sana mzee huyo akiwa na huyo binti, na hakuonekana kumjali yeye. Aliupokea ule mkono Idi, kisha Samita akajitahidi kumvuta ili asimame, lakini kijana huyo hakuwa mwepesi kama alivyotarajia yeye. Kijana huyo alikuwa ni mzito sana, tena huku akiwa amekunja sura yake ikiashiria kwamba alikuwa katika maumivu makali sana. Sauti tu ndio hakuruhusu kuitoa, kwani ingeleta picha udhaifu kwake mbele binti huyo na pengine kupelekea yale maneno ya kudharauliwa upya mahala hapo yangekuja. Alifanikiwa kumsimamisha, lakini Idi alishindwa kupiga hata hatua moja mbele. Leo ni siku ya tofauti sana. Ni siku ya tofauti sana kaka, kwani hatukwenda kule ulikokuzoea. Leo nakupeleka sehemu nyingine kabisa, na huko nitahakikisha nakupa mafunzo yale ninayoyafahamu mimi. Jikaze na utembee. Kwani unakumbuka babangu wakati akiwa anafundisha baadhi ya mapigano aliniambia kwamba mpambanaji huwa hana haja na mwili wake. Mpambanaji huwa hauthamini mwili wake na kujitoa sadaka mbele ya maumivu. Anajitoa sadaka mbele ya maumivu ya kila aina ili apate anachokitafuta. Wapambanaji huwa hawajali miili yao, na hivyo huwapelekea kudharau maumivu hata kama ni ya kuvunjika kwa mguu mmoja ama kiungo chochote katika mwili. Bado mtu huyo atasimama kwa kujitutumua. Bado mtu huyo ataendelea na mapambano ya upambanaji mpaka pale mwili wake ukiwa hauhisi chochote kinachoendelea duniani. We ni mpambanaji kaka. We ni mpambanaji. Uliweza kujilazimisha kuja kila siku kuhitaji kupambana na mimi, ili hali ukijua huwezi kupambana na mimi. Uliamini utanishinda na ukajipa moyo wa ushindi kila muda. Kwa nini leo ukate tamaa? Au unataka nibadili haya maneno na kile nilichokiona kwako? Alisema Samita akiwa amesimama mbele kwa hatua moja huku akimwangalia kijana huyo usoni. Maneno yale yakapoteza kila kitu kibaya alichokijenga kwa binti huyo. Ina maana huyu binti ni mpiganaji tena aliyefundishwa na baba yake kabisa, eh? Mbona mimi amenitenga sasa na hataki kunifundisha? Au hajui ya kwamba nina mapigano ya kumtafuta ndugu yangu baada ya hapa? Aliwaza sana kijana Idi akiwa anajiuliza mengi kichwani mwake kwa jinsi alivyokuwa akichanganyikiwa juu ya kile akionacho. Sauti ya Samita ikamkatisha. Umeumbwa kwa mpambanaji, basi pambana hata iweje au hata uko katika hali gani, haijalishi. Itakubidi kupambana na hali yako. Ndivyo alivyoongea Samita, kisha akapiga hatua ndogo ndogo kutoka ndani ya hicho chumba kimwacha Idi akiwa anautazama mwili wake. Yale maneno kuwa mpambanaji huusahau mwili wake pale uwapo na maumivu yakajirudia kichwani mwake Idi. Hapo ndipo alipojisukuma maumivu makali aliyahisi mwilini mwake hadi kufikia hatua ya kuuma meno yake, lakini hakuacha kutembea kwa kuchechemea. Kadiri alivyokuwa akitembea ndivyo maumivu yalivyokuwa yakipotea mwilini mwake na kujiona yupo kawaida kabisa, hadi akahisi labda binti yule alikuwa ni mchawi. Alimfuata Samita hadi walipofika kwenye chumba kimoja kikubwa mno ambacho kilikuwa kina vifaa vichache tu Vya mazoezi. Karibu hapa kaka, ni sehemu nzuri sana, kwani itakwenda kukuandaa kuwa mtu hatari zaidi. Alikaribisha Samita. Idi hakumdharau binti huyo, na akilini mwake alijua fika ya kwamba binti huyo ana uwezo mkubwa sana kuliko yeye. Aliitikia ukaribisho huo kisha akamsogelea kabisa karibu. Mwanzo ilikuwa ni ngumu sana kwa Idi, maumivu ukichanganya na jinsi ambavyo alikuwa akipelekwa puta na mtoto huyo wa kike. Kwa sasa ni saa 10 kasoro kama dakika 10 hivi. Tumebakisha masaa mawili yaliyokuwa kamili. Juhudi, nguvu na maarifa ndio nguzo utakayotakiwa kusimamia. Twende kwa pamoja, hakikisha sikuachi nyuma. Aliongea Samita akimtia hamasa kijana huyo. Mazoezi magumu yakaendelea. Idi aliumia sana mwili wake, lakini hakukata tamaa. Muda ulivyozidi kwenda ndivyo ambavyo kijana huyo alikuwa akiongeza kasi, lakini kasi yake haikufika mwisho. Akadondoka chini akiwa na hema sana, huku macho yake yakiwa juu. Pumzi zilikuwa zimemwisha na alikuwa akipumua kwa shida kuu kutokana na kufanya mazoezi mapya kwa muda ambao kwa mtu kama yeye asingeweza kufika mahali popote anapotaka binti huyo. Samita akatazama saa ya ukutani iliyopo eneo hilo, kisha akamtazama kijana huyo aliyekuwa amelala chali bado. Umebakisha nusu saa pekee kufika muda ambao tuliupanga. Umejitahidi sana, tuonane kesho. Alisema hayo Samita kisha akaondoka akimwacha Idi akiwa na hema bado akiwa hoi. Furaha ilikuwa kubwa sana kwa Idi. Siku 5 za mazoezi mazito aliyokuwa akipewa na binti mdogo wa umri wake alianza kumuingia mwilini kwa kasi kubwa sana. Alikuwa ameanzisha mchezo wa ajabu sana kijana huyo. Muda wote alikuwa akichukua mazoezi mengi na kwa nguvu kubwa. Alikuwa akibakisha masaa machache kwa siku nzima, lakini mengi aliyatumia kwa ajili ya kujifua. Mwili wake ukaanza kuwa mwepesi sana na alianza kutumia mitindo ambayo hakuwahi kufundishwa na Samita. Mitindo hii ilikuwa ni mikali na yenye kutumia nguvu, akili na maarifa makubwa. Wepesi wa mwili wake ukaanza kumfurahisha hatua kwa hatua hadi mwishowe akaona kwamba sasa amefikia hatua nzuri. Hakujua ya kwamba zile ni alama muhimu sana alizokuwa anazo tangu mwanzo, na hapo dada huyo amekwenda tu kuziinua tu kutoka mwilini mwake. Mazoezi bado yalikuwa ni mazito sana kwa muda huo wa mchana, na hakupumzika hata lisali moja, na kila muda alikuwa akitumia mitindo mipya na mbiwa, hali iliyopelekea hadi ilipofika usiku muda ule ambao alitakiwa kuelekea mazoezini asiende, na alifunga kabisa mlango wake na hakutaka kuruhusu mtu kuingia, kwani alikuwa amechoka sana. Samita muda huo alikuwa akisubiri hadi akawa anachoka, lakini Idi hakutokea mazoezini wala dalili ya kuwa anatokea haikuwepo. Amepatwa na nini huyu kaka? Alijiuliza Samita kila muda alipotazama saa yake, na dakika zilikuwa zikiyoyoma hatua kwa hatua. Ni kama dakika 45 hivi ziliisha tayari kwa siku hiyo, lakini mtu aliyekuwa anasubiriwa bado ilikuwa ni kitendawili kutokea. Haiwezekani, lazima nimfuate huko ndani na nijue amekumbwa na jambo gani lililopelekea hadi muda huu asifike mahala hapa. Aliongea Samita, miguu yake akaituma impeleke huko kilipokuwa chumba cha kijana Idi. Mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani na haikuwa kawaida kijana huyo. Hili jambo likampa mashaka makubwa sana. Alianza kuita kwa sauti ya taratibu, lakini hapakuwa na mwitikio wowote. Samita akajivuta mahali lilipodirisha akaita sana, lakini akakoma. Bado Idi alikaa kimya mule ndani. Si kama sauti ya binti huyo alikuwa haisikii, la hasha, alisikia, lakini aliamua tu kumnyamazia. Samita aliumia sana siku hiyo. Uwezo wa kufanya mazoezi peke yake ulishindikana kabisa kwa siku hiyo. Alishamzoea kijana huyo Idi, si kwa siku hiyo pekee, bali hata kwa siku zilizofuata mambo yalikuwa ni hayo hayo. Si mchana, si usiku, Idi alikuwa haonekani. Lakini usiku alilala kwa muda mchache sana, na yote hii ni kutokana na muda mwingi kuchukua mazoezi na mchana kuutumia wote kufanya mazoezi kwa mitindo mipya ambayo ilikuwa ikiibuka siku hadi siku. Kwa hiyo hapa Idi akawa anafanya mazoezi mchana, usiku anamkimbia Samita. Chakula hakikuwa shida kwake, kwani kilikuwa kikipatikana kwa utaratibu ule ule. Alichokifanya yeye Idi ni kwenda mahali akikutapo chakula, Kisha huchukua na kurudi nacho chumbani kwake. Alifanya hivyo kwa siri, kwani hakutaka kuionyesha sura yake kwa binti huyo kabisa. Hali ikawa mbaya kwa Samita. Alishamzoea Idi na alijiona kwamba hawezi kufanya jambo lolote bila kuwa na kijana huyo ambaye hadi majira hayo alikuwa hajalifahamu jina lake. Binti Samita chakula kwake ikawa tatizo kukila, hata ukaribu kwa baba yake ukapungua kiasi cha Rota babu kuanza kuwa na hofu na binti yake. Kwa nini amebadilika? Binti yake amepoa, hana furaha. Je, nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii niliyokusimulia. Naitwa Anko J_ pale Instagram.